Na mtazamaji, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu. Kumbuka kwamba taarifa zinapotukia tupo ange kukujuza. Alhamisi yako imekwendeaje? Mie ni salama na mzima. Tupate taarifa kwa muktasari.
Magavana wataka KPLC kulipa deni wanalodaiwa na kaunti ya Nairobi, huku Waziri Murkomen akisema washukiwa waliomwaga taka wamekamatwa.
We actually condemn that behavior in the highest terms possible. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health.
KPLC owes county governments land rates in the form of contribution in
27.
I may have said I don't want to be deputy. That doesn't mean I cannot support a
Wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa
Undugu biashara, shirika la ABC Sacco lahimiza Wakenya kuwekeza ili kujiimarisha kiuchumi.
Kujiunga na mradi huo, registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni shilingi 30,000.
Na mtazamaji, niite Sebastian Maria, ninaye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Longa nami nambari 0782705705. Nielezeni wapi unatazama runinga ya Undugu, nitumie ujumbe mfupi nami nitakuwa nasoma moja baada ya mwingine. Tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook tunapatikana kama Undugu TV na pale TikTok tunapatikana kama @UnduguTV. Karibu nikujuze haya. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema tayari maafisa polisi wamewakamata washukiwa kadhaa wanaodaiwa kuhusika na kisa cha kumwaga taka nje ya afisi za kampuni ya Kenya Power. Murkomen pia anasema kuwa malori kadhaa ya kaunti ya Nairobi yanazuiliwa. Haya yanajiri huku waziri wa afya ya umma Mary Muthoni akifika katika afisi za KPLC na kuagiza kusafishwa kwa eneo hilo mara moja. Immaculate Karimi atufungulia taarifa zetu siku ya leo.
Siku moja baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuafikiana na kampuni ya KPLC na kuzima uhasama uliokuwa unatokota, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekashifu kitendo cha kumwaga taka nje ya afisi za kampuni ya KPLC na kufichua kuwa msako wa kuwanasa waliohusika umeanza.
We actually condemn that behavior in the highest terms possible. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases.
Waziri huyo akidokeza kuwa tayari malori kadhaa ya kaunti ya Nairobi yaliyohusika katika zoezi hilo yanazuiliwa.
Perhaps we did not do the publicity as it should be, but at a very highest level, there was a report that was made from the KPLC. That report led to arrest of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also the lorries, some of the lorries have been detained in the police station.
Hayo yakijiri, Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni akizungumza alipozuru eneo la tukio ametoa amri kuwa taka hiyo ambayo imesababisha harufu mbaya eneo hilo kusafishwa kabisa, akisema kitendo hicho kilikuwa hatari kwa afya ya Wakenya. Aidha, ameomba idara za kiserikali kuhakikisha kuwa zinatafuta njia mwafaka za kutatua mizozo bila kuathiri umma.
It would be important that the county government, the director, the public health director to make sure that they come and clean up because the stench is still here.
The restaurant down here, they literally had to close because of the same. That is wasted opportunity.
Katibu Mary pia amekashifu kitendo hicho akisema kuwa taka hiyo ni yenye madhara kwa umma, haswa kiafya, kwani uwezekano wa aliyepita hapo na wanaoishi karibu kupata maradhi ni wa hali ya juu.
As we stand here, the stench is still really very strong. And I can tell you for a fact there are risks to this. When we talk about poor solid waste management, not just in towns, but also in our homes, which can lead to a range of public health issues, including increased rates of waterborne diseases like cholera and typhoid. We risk that right now, even here.
Mkurugenzi mkuu wa KPLC Dr. Joseph Siror kwa upande wake ameonekana kutoridhishwa na kitendo hicho kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, ambapo amehimiza umuhimu wa kuwajali wengine kwa kila jambo. Aidha, Katibu Mary ameomba uchunguzi wa kina kufanyika na kuhakikisha kuwa kila aliyehusika amechukuliwa hatua za kisheria.
The incident was really most unfortunate. I think one of the things that each institution should uphold is the rule of law. And I think in the entire transaction of or challenges that we have had or different bills that have been overdue for us always upheld the rule or used all legal mechanisms, and we never think of using actually be or can.
I would call upon the IG, please bring the culprits to book. Do thorough investigations because this is criminal, and ensure the culprits are brought to book.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na wakati hayo yakijiri, magavana nao wamejitokeza na kumtetea gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, wakitaka kampuni ya Kenya Power kuwajibikia madeni yanayodaiwa na kaunti ya Nairobi na kukashifu hatua yake kukatiza huduma za umeme. Akizungumza akiwa Wajir, mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi ameitaka KPLC kuchukua hatua za busara na kutatua mzozo kati yao na kaunti ya Nairobi.
We note with great concern the ongoing impasse between Nairobi City County, Nairobi County, and the Kenya Power and Lighting Company, KPLC, which has persisted for several days. While it's unfortunate that the situation has escalated to this extent, it is crucial to highlight the long-standing issue. For a decade, KPLC has wielded unchecked power over counties and other entities, often resorting to abrupt power disconnections without due process or consideration or regard of the broader impact. KPLC has a well-documented history of disconnecting power to critical county institutions, including hospitals, water installations, and sewerage services, severely disrupting operations and endangering lives. However, when the roles are reversed, the company swiftly assumes the position of a victim. This selective application of authority raises serious concerns about fairness and accountability.
Na kwingineko ni kwamba kinara wa chama cha NARC Kenya amezindua chama kipya cha People Liberation Party, chama ambacho anasema atakitumia katika uchaguzi wa mwaka 2027. Viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla hiyo wakimkashifu Rais William Ruto kwa uongozi mbaya wa kitaifa na kuahidi kuungana pamoja ili kumbandua mamlakani katika uchaguzi wa mwaka 2027.
The second liberation has been about our democracy, political democracy. Na hii ya tatu ni ya economic. And this economic liberation, msidanganywe na mtu. It is going to be as hard as the political revolution that led our forefathers into Mau Mau.
You don't need to say very much to convince people that Ruto is a terrible disaster to this country. It doesn't take much intellectual effort to show that he's a bad hypocrite, that he's bringing shame to us by hosting Janjaweed.
Terrorists who are killing black people in Western Sudan because of pieces of gold. You don't need very much to show that a person who keeps praising his intellectual credentials and does not show any evidence of exposure to education in his utterances in public does not do scholarship justice.
Kenyans have every reason to rise up and say no to misrule, to injustice of the type we have never seen before. Mukhisa, do you know that blood gold from Darfur is cleaned in Kenya and exported to the Arab world as originating from Kenya?
How do we give public land to investors without consideration? So it's a scheme ya kuuza mashamba yote ya prisons, and the prisons will be relocated elsewhere at another great cost. So these are things we'll continue calling out. Na mimi unajua hii dosia yote niko naye, taendelea kutoa polepole so that I don't choke you. Mambo ni mingi.
I may have said I don't want to be deputy. That doesn't mean I cannot support another candidate. I don't have to be in that ticket. But I will put my commitment 100% if I am not the candidate to deliver victory to Kenya.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Rais William Ruto amewakashifu wakosoaji wanaopinga utawala wake, akisema kuwa hawana mpango mbadala wa kukuza uchumi wa taifa, ila ajenda yao kuu ni jinsi ya kumwondoa mamlakani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa umeme wa jua katika kisiwa cha Ndau, kaunti ya Lamu, Rais Ruto amesema kuwa wapinzani wake wanajihusisha na siasa za ukabila na migawanyiko badala ya masuala yanayoweza kuunganisha Wakenya. Isaac Musyoka ana taarifa hiyo.
Kwa siku ya nne mtawalia, Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ukanda wa Pwani, leo hii akitua kwa kishindo katika kaunti ya Lamu. Na kama kawaida yake, rais akionekana kuwapa wakazi wa kaunti hiyo ahadi kemkem.
Watu wa Ndau, hapa sasa, kabla ya Disemba mwaka huu, mtakuwa mnawakisha mastima kwenu. Na hii mpango ni ya karibu, tukiongeza na program ya Last Mile hapa Lamu East, ni shilingi milioni 307.
Rais akichukua fursa hiyo kuwakashifu wale aliosema wanaendeleza siasa za ukabila katika maredio na runinga, akipinga ajenda yao ya kutaka kumwondoa mamlakani.
Nimejaribu kuwasikiza kwa makini wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote.
Akisema amewashinda wapinzani wake kwa akili na ana mipango ya kuwatumikia Wakenya na kamwe hatakubali wale wasio na ajenda kujaribu kumzuia kutimiza malengo yake.
Na hawa wasiwatishe. Sisi sasa tunapanga mambo yetu ya vile Kenya itasonga mbele. Hawa tumewashinda na akili na mipango, hawana mpango yoyote. We will not allow people who are planless, people who have no vision, people who have no agenda for the country to derail us with negative ethnicity and useless politics.
Akitetea hatua yake ya kuwaleta viongozi wa upinzani katika serikali na kudai kuwa kila mmoja ana jukumu la kuleta umoja nchini.
Na mimi niko tayari kuunganisha Wakenya wote. Mkiniona ya kwamba nimenyosha mikono yangu hata kufikia wale tulishindana na wao, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya. Na ninaamini kila Mkenya ako na mchango wa kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya.
Na ikiwa serikali itatekeleza ahadi zake, itakuwa afueni kwa wakazi wa kaunti hii, rais akibaini kuwa serikali tayari imetenga fedha za kutosha kujenga barabara kutoka Hindi kwenda Baragoni kupitia Milimani, Kiunga hadi kufikia Mkokoni.
Ile mlituuliza ya kutoka Hindi kwenda Baragoni kuja pale Kabla ya Milani, Bodei Junction, ndio ije Milimani, ndio iende Basuba, ifikie Kiunga, alafu ije hapa Mkokoni.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, anga niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati. Familia moja kutoka kijiji cha Manyutu, Embu, imesalia na majonzi baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 41 Naftar Munene kupoteza maisha yake katika hali tatanishi na kisha mwili wake kutoweka katika makafani. Familia hiyo sasa inaomba idara za usalama kuwasaidia kufuatilia mwili wa mwanao.
Hali ya huzuni imetanda nyumbani kwa familia hii. Hii ni baada ya kugundua kuwa mwili wa mwanao Naftar Munene ulihamishwa kisiri kutoka kwa chumba cha kuhifadhia maiti na mkewe Jane Wangui hadi sehemu isiyojulikana.
Kuambia watu wa Gakwegore nitachukua mwili niupeleke General ufanyiwe postmortem. Watu wa Gakwegore wakaniambia mwili ulichukuliwa Jumapili saa 6 ya mchana.
Munene ambaye alikuwa daktari wa upasuaji wa hospitali ya Kirinyaga Level 5 ambaye aliugua kwa muda mrefu alipoteza maisha yake kwenye ajali inayokisiwa ya uongo na familia yake.
Nikamuuliza, mkiwa na nani? Tukiwa na Munene. Na Munene ametuacha. Ametuacha, ameenda wapi? Munene amekufa. Mimi nikastuka. Nilipanga safari. Nikatafuta watu wawili, watatu, wanne. Aya, tukakodesha gari.
Hiyo gari haingeua mtu. Kama ingekuwa ametoka na windscreen tungesema ni gari ilimuua.
Familia yake ikidai kujua kiini cha kifo chake na kwa nini mkewe Naftali alimchukua mumewe aliyekuwa akiugua kwenye safari za usiku kutoka Embu hadi kaunti ya Nakuru.
Nadhani hakuwa kwa hiyo gari. Munene alikuwa mgonjwa saa 9 ya usiku. Kweli bibi yake alikuwa anamweka kwa gari waende wapi? Na sio ati Munene alikuwa anapelekwa hospitali. Alikuwa ni mtu mgonjwa sana, mgonjwa sana, na hakuwa na nguvu kwa mwili. Na ndio sababu unasikia nasema hii mtu labda hakuwa hai wakati hata aliwekwa kwa gari.
Aidha, familia ya Munene ikidai kutoridhishwa na majibu ya upasuaji ambayo mkewe Munene alilazimisha ufanywe, huku akitaka kufanya uchunguzi wa pili na kugundua kuwa mwili wa mwanao umehamishwa.
Nilisikia tulikuwa tunataka kufanya second postmortem, alienda Gakwegori Na akachukua mwili kabla hatujafanya hiyo postmortem.
Juhudi za kuufuatilia mwili wa mwanao katika kaunti jirani hazijazaa matunda yoyote, huku akiitaka serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kupata mwili wa mwanao waupumzishe.
Tumeutafuta kwa mahospitali mingi sana na ukakosa. Sasa hatujui tufanye nini. DCI watusaidie kutafuta hiyo mwili ndio tufanye second postmortem, tujue kile kilikula daktari, tujue kama ni kuuliwa aliuliwa.
DCI waingilie tujue ukweli.
Na mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki ametoa wito kwa muungano wa hospitali za kibinafsi RUPHA kuwa na subira na kuipa serikali muda ili kushughulikia deni lao. Njuki ambaye ndiye gavana wa Tharaka Nithi amesema pia hospitali za kaunti zinakabiliwa na changamoto sawia ila hazijakata tamaa kutokana na changamoto hizo. Gavana huyo amezungumza akiwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, wakati wa mkutano wa mawaziri wa afya kutoka kaunti mbalimbali nchini.
Whereby we can be proactive and go out and tell people to stay healthy. So basically these are the
We need to do is to have a consensus on what as counties we are saying.
Register, and maybe 80% or 70%.
One of the reasons why we were advocating to do away with NHIF, which all of us know had been raided by a lot of problems, is the inequitable distribution of resources in terms of claims, between the public facilities and the private facilities. We seem to be creeping back to that problem because today, and Katra can give you this information, out of the claims that had been made those 2 weeks ago for SHA, a total of 15 billion, 11 billion were going to the private sector or private facilities. Only 4 billion was going to the public facilities.
Naam, halmashauri ya mawasiliano nchini imetambua kata 313 nchini ambazo zina changamoto ya mawasiliano. Kata hizo zimewekwa katika mpango wa kujenga minara ili kurahisisha mawasiliano. Mradi huo unaotekelezwa katika awamu nne utagharimu takriban shilingi bilioni 6.9. Eneo la Baolala, kaunti ya Kilifi, mita chache kutoka msitu wa Shakahola, ni mojawapo ya sehemu zilizonufaika na mradi huo.
Tangu kitambo tulikuwa tuna shida na network, lakini kuanzia wakati huu tuko sawa. Maana tulikuwa tukitafuta kupiga simu, tunaenda kwa mlima tunapiga simu, lakini wakati huu tuko hapa kwa soko tunawasiliana vizuri.
Kutoka kitambo ilikuwa mambo na network tuko na shida, lakini kwa saa hii tuko sawa. Ukitaka kupiga simu juu ya watoto kama wako mbali shule, tunawasiliana vizuri. Mambo na kutuma pesa, kwa mfano kama tunataka kutuma vyombo sokoni, twatuma vizuri, hatuna shida tena.
Tukipata tabu sana, tulikuwa tupande juu ya mti ndio tupate network, lakini sasa hii twashukuru network iko kila mahali.
So the populations that fall outside the coverage becomes of interest to CA, and this is the gap areas where we deploy this kind of infrastructure. So it is a very intensive empirical study which involves measurement of the population against the existing infrastructure and knowing exactly where the populations are not covered, and those becomes of interest to the fund.
In terms of quality, we want to enhance services to all Kenyans, and so this is ensuring that there is equity and equitable distribution of facilities that will enable all Kenyans to be able to access information and communicate more efficiently.
Na familia 3,000 zinazofaidika na utalii katika hifadhi ya wanyamapori ya Lemek, Narok Magharibi, zimepinga vikali ujenzi unaofanywa na bwenyenye mmoja katika mojawapo ya maeneo ambapo wanyamapori huhifadhiwa.
The Lemek landowners wishes to express deep concern regarding the escalating violence, harassment, and deliberate attempts to destabilize the Lemek Conservancy, part of the Masai Mara landscape.
These disruptive activities threaten wildlife conservation, sustainable tourism, and the livelihoods of hundreds of community of members who relies on the conservancy stable operation. Despite our best efforts, we face orchestrated disruptions led by individuals identified as Musa Nambaso, Peter Koriata, and Toninho Tongoyo. The actions have led to 1. Armed confrontation and injuries. On November, that is 5 last year, an armed militia group attacked rangers and landowners at Mara River, resulting in severe injuries and destruction of properties. Secondly, extortion attempts on tourists. There have been multiple cases of militia groups attempting to extort fees from tourists, endangering life and jeopardizing tourism investment. Thirdly, illegal ranger stations and poaching facilitation. On February 10 this year, that is 2025, a parallel illegal ranger station was set up to collect fees unlawfully and facilitate poaching activities.
Mimi nahimiza leo hii serikali ya kaunti ya Narok ambayo inaongozwa na county commissioner atuache tufanye biashara zetu. Kwa watu wamejaa hapa Lemek ambaye anamaliza wanyama yetu, wanachinja, wanapika mshale.
Na wale watu ambaye wana wao watafali anakaa huko ni mtu mmoja ndiye analeta anaitwa Mwaniki. Na sisi tukiwa wa memba ya Lemek Conservancy hatutaki kuona Mwaniki hapa.
Na taarifa inayohusu makala ya biashara ni kwamba shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco laendelea kuhimiza Wakenya kujiunga na shirika hilo na pia mradi wa Konza Technopolis ambao unalenga kuwafaidi watakaojiunga. Kujiunga na mradi huo unahitajika kujisajili na shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000 na mtu anaruhusiwa kuwa na hisa zaidi ya moja kulingana na uwezo wake.
Wakenya wengi wanapoendelea kujizatiti kutengeneza maisha ya kesho kupitia biashara za aina tofauti, uwekezaji na pia kujenga miradi ya kuzalisha mapato, shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ni moja kati ya mashirika yaliyojitolea kuwarahisishia Wakenya kuboresha maisha yao kupitia miradi tofauti inayofanywa kupitia shirika hilo. Mradi wa Konza Technopolis ukiwafaidi wengine, kanisa la Africa Brotherhood kupitia shirika lao la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco limefungua nafasi kwa Wakenya kujiunga nalo ili kuzidi kufaidika kadri siku zinaposonga. Kanisa hili liliweza kupata nafasi ya kufanya mradi wa ujenzi wa ghorofa ya vyumba vya kukodisha na kuzalisha mapato katika uwanja wa Konza Technopolis eneo la Malili, mradi ambao wengi tayari wamejiunga ili wasije wakapitwa na matunda ya mradi huo. Kwa kila mmoja anayehitaji kujisajili na mradi huo wa Konza Technopolis anatarajiwa kulipa shilingi 1,000 za kujisajili, hisa moja ikiwa ni shilingi 30,000, huku nafasi ikitolewa kwa mtu kuwa na hisa zaidi ya moja kulingana na uwezo wake wa kimapato.
Kujiunga na mradi huo, registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni shilingi 30,000, na pia pale kiwango kile tunachukua kidogo ama cha chini ni hisa moja, na mtu anaweza ekeza hisa ambazo anaweza. Kwa hivyo nawakaribisha ili muweze kunufaika na huo mradi.
Aidha, shirika hili pia limetoa nafasi kwa wanachama wake kuchukua mikopo ili kujisajili na mradi huo utakaofaidi wengi ambao wamejiunga.
Kwa maelezo zaidi kuhusu mradi wa Konza Technopolis, unaweza kutembelea kanisa lolote la AEBC karibu na maeneo yako au kufika katika ofisi za shirika hili mjini Machakos, jumba la Imani Plaza 2, orofa ya 6. Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya makala ya biashara inanipa fursa kusoma jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Bernard Kiosha anasema kwamba tune in akiwa na Titus Wambua na Meshak David. Wanasema vijana wa kupenda news. Jackson Mutisa anasema tuko ndani kabisa following Undugu TV Kenya. Festus Chania anasema kwamba tuko ndani kabisa. Meshak David anasema tune in pamoja akiwa maeneo ya Ekik. Jina langu ni Sebastian Maria, nimekuwa mtangazaji wako siku ya leo na kutakia usiku mwema, na kwa wote walioshiriki kufanikisha taarifa hizi. Kwaheri.